Assalamu alaikum na hali yako? Bila shaka hali yako ni njema na nakualika katika kipindi kipya kabisa, kipya kabisa kabisa hapa Azam TV, na ni kipya hapa Tanzania na pengine Afrika Mashariki. Ni ujio wa namna mpya ya kupata taarifa na za kuhojiana na wadau mbalimbali, lakini ni pale ambapo tunazungumza na wadau wa habari za michezo, na kipindi hiki kinaitwa Nyundo ya Baruan Muhuza, na mimi ndiye Baruan mwenyewe, na nitakuwa nikiwa na mgeni mmoja mmoja kwa kila kipindi. Kipindi hiki ambacho kitakuwa kikikujia kila siku za Alhamis kuanzia saa 1 kamili za jioni kupitia channel yetu namba 106, hiyo ni Azam Sports 2. Kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza kitakuwa kikiwahoji viongozi, wachezaji na wadau mbalimbali wa habari za michezo. Na michezo tutakayozungumza hapa ni michezo ya namna zote, kuanzia mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa mikono, tenis na rugby, mbio za magari, za baiskeli, za pikipiki, kila aina ya mchezo. Tutazungumza na wachezaji, wadau mbalimbali na hata viongozi wanaohusika na kwa namna moja ama nyingine na masuala ya michezo. Mimi ndio mwenyeji wako mwenyewe, na kwa leo, kwa kipindi chetu cha mwanzo kabisa ambacho tunaanza nacho, nitakuwa na mgeni ambaye ni kaimu katibu mkuu wa shirikisho la kandanda hapa Tanzania TFF. Huyu ni Kidao Wilfred ambaye tutazungumza naye masuala kadha. Nikutake uwe nasi, ni muda wa saa nzima tunazungumza kwa kujadiliana masuala magumu. Unaweza ukauliza kwa nini tuseme Nyundo ya Baruan Muhuza? Baruan Muhuza ndio mwendeshaji wa kipindi hiki, lakini kwa nini iwe nyundo? Tunasema ni nyundo kwa sababu ni ya kugonga. Nyundo inagonga kama ni msumari, inagonga kama ni mawe, inagonga reli, chuma na kitu kingine. Lakini hii ya kwenye kipindi tunauliza maswali magumu kabisa ambayo pengine ungedhani yanaweza yasiulizwe kwa urahisi ama yasijulikane mpaka umpate mhusika mwenyewe. Sisi tunampata kwa niaba yako, tutahojiana kwa wazi kinaga ubaga. Karibu. Karibu sasa tuanze mahojiano yetu kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba nitakuwa hapa studio na mgeni wetu ambaye ni kaimu katibu mkuu wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF, Bwana Kidao Wilfred ambaye tayari amekwisha wasili hapa studio. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana Baron.
Nimefurahi kuwa nawe na karibu kwenye studio zetu pia.
Asante sana.
TFF mambo yanakwenda vizuri, hongereni katika kipindi ambacho ni uongozi mpya na hamjatimiza hata muda mrefu sana, na miezi 7, mmevuka nusu ya mwaka angalau.
Asante. Miezi 7. Ndio.
Hebu tueleze mnafanyaje, mambo yanakwendaje? Kulikuwa kuna malalamiko, tutazungumza kadri muda unavyozidi kwenda, lakini hebu tueleze hali ikoje kwa sasa ukitazama majukumu yenu ya kawaida.
Ya, majukumu yetu sisi ya kawaida tunaona kwamba tumepiga hatua. Tulifika pale kwenye taasisi kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa na changamoto ambazo tumekuwa tunaziendelea kuzitatua kadri siku zinavyokwenda mbele. Kikubwa tulikutana na madeni makubwa kwenye taasisi, lakini si madeni tu, hizi taasisi zetu hususan hizi za Afrika kwa maana ya huku kusini mwa jangwa la Sahara, nyingi tunaendeshwa kwa nguvu za FIFA. Sasa unaingia kwenye taasisi na unakuta mgao wa FIFA umesimamishwa, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza, lakini la pili ni kwamba taasisi yoyote ile haiwezi ikawa inaendesha shughuli zake vizuri kama haina mpango mkakati. Kwa kikubwa sisi tulichoanza nacho ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango mkakati wa miaka 5 kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tutakuwa tumeyapanga na kuyafanyia kazi tunayatekeleza kupitia mpango mkakati, kwa sababu ndio kitu kikubwa kuliko yote. Kwa hiyo ndio tulichoanza nacho.
Sawa, katika majukumu mbalimbali mlionayo, jukumu la msingi kabisa ni kuendeleza mpira wenyewe, na katika kipindi cha sasa na tangu utawala wa Jamal Malinzi ambaye ameondoka sasa kulingana na shida zilizomkuta, ameanza kuibua nguvu ya mpira wa miguu wa wanawake na vijana, na sasa ninyi mmeingia, mmeendeleza hapo. Ligi ya wanawake inaendelea vizuri, za vijana na timu za taifa sasa hivi tunavyozungumza zimeanza kuibuka mpaka ile ya under 13 ya miaka chini ya 13 na zingine, na mmezitafutia mechi za kirafiki za kimataifa zimeanza kushiriki. Nguvu ya hizi timu na uwezo wa kuziendesha kwake, mtamudu kwa muda wa kuendelea ama ni nguvu ya soda tu hii?
Ya, kwanza niseme kwamba jambo kubwa ni kwamba duniani sasa hivi kama hakuna njia ya mkato kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwamba lazima tuwekeze kwenye soka ya vijana.
Na hata uongozi uliopita ulifanya jitihada kwenye soka la vijana, na sisi tunaona kwa sababu baadhi ya watu ambao tupo kwenye TFF tulikuwa kwenye sehemu ya uongozi uliopita. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vilikuwa ni vitu vizuri kwa ajili ya taasisi tumeendelea navyo. Soka wanawake unakuta hata tulivyofanya hapa kikao cha FIFA Executive Summit ni kati ya eneo na ambalo wamelitilia nguvu kuhakikisha kwamba soka wanawake tunaiendeleza kwa kiwango kikubwa, na utaona ligi yetu ya wanawake sasa hivi ni kati ya ligi bora barani Afrika kwa jinsi ambavyo tunaiendesha. Sasa ni nguvu gani ambayo tunaipata? Cha kwanza tumehakikisha kwamba sehemu kubwa ya mapato ya taasisi yanaelekezwa kwa kiwango kikubwa kwenye shughuli za vijana, kwamba kiwango kikubwa cha mapato tunayapata tunaelekeza nguvu zetu kwenye vijana, lakini vile vile tumekuwa tunaelekeza nguvu kubwa kwenye soka wanawake tofauti na kipindi chochote kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii. Sasa kwa nini unasema ni nguvu ya soda? Haiwezi kuwa nguvu ya soda, ndio maana nakwambia kwenye taasisi tulisema tulianza na strategic plan. Unapokuwa na mpango mkakati unakuwa umetoa mambo mengi, umetoa mipango ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu. Lakini ndani ya strategic plan kunakuwa kuna cost za kuonyesha kwamba kila hatua mnaofikia na mambo mnayofanya yana gharama kwa kiwango gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tumevifanyia kazi kubwa na kuonyesha kwamba mipango ambayo tunaendelea nayo haiwezi kuwa mipango ya nguvu ya soda, ni mipango endelevu. Na utaona hata hapa katikati huko nyuma tulikuwa tumeishia kwenye timu za under 15, lakini tumerudi mpaka timu ya under 13 ambayo itakwenda Ubelgiji mwezi wa 8. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mipango endelevu ya muda mrefu. Kwa hiyo nikuhakikishie ndugu yangu Baruani na Watanzania kwa ujumla, tunachokifanya uwekezaji mkubwa kwenye soka ya vijana na wanawake ni jambo la muda mrefu, na bahati nzuri tunachokisema ni kwamba mipango yetu tulionayo kama nchi inaendana na mipango ya FIFA. FIFA wameongeza ruzuku katika soka ya wanawake na vijana katika cycle itayoanza mwaka 2019 kwa maana ya FIFA Forward. Kwa hiyo hata fungu litakuwa limeongezeka. Kati fungu la FIFA linaongezeka, maana yake hata sisi mipango yetu kwenye maeneo hayo itakuwa imekaa vizuri.
Sawa. Sasa hizi pesa maana unaona unazunguka hapa kwenye pesa za FIFA, FIFA, FIFA na hizi project za vijana na wanawake. Nyinyi wenyewe mna chanzo kingine cha kupata pesa za kuendesha hizi timu au ni hizo za FIFA peke yake na zinatosha?
Ya, hakuna fedha ambayo inaweza ikatosha. Ya, lakini kwa kiwango kikubwa fedha inayotoka FIFA, mkijipanga kama nchi na kuangalia matumizi mazuri ya resource hususani ya fedha, maana yake mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Lakini bado tumekuwa tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata sponsorship ya kiwango kikubwa. Sisi tuna brand zetu ambazo tunazo, tuna brand nyingi, tuna national team, tuna ligi kuu ya Vodacom, tuna timu za wanawake, za vijana, tuna vitu vingi ambavyo sisi kwetu ni brand. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta udhamini kwenye maeneo hayo, lakini tunapokuwa tunatafuta, tunapoingia udhamini mpya, lazima tutakuwa tunaangalia kwenye soka ya vijana. Leo hii FIFA wanatuma kitu kinaitwa operation cost karibia dola 500,000 kila mwaka, ambao mwakani itapanda mpaka dola 750,000. Zile fedha ukizitumia vizuri, maana yake utaweza kufanya mipango mingi ya maendeleo ambayo itakuja kuboost maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii.
FIFA wenyewe wanawapa kiasi gani hasa kwa mwaka mzima na matumizi yake mnavyozigawa hizi pesa ni vipi? Manake balaa katika mpira wa miguu hapa Afrika lipo kwenye hayo ya pesa zinazoitwa za FIFA.
Ya, naamini ni fedha ni sio kwenye mpira wa miguu. Sehemu nyingi fedha imekuwa ni tatizo. Ya, inapokuwa inaingia fedha watu wanakuwa na tatizo. Na bahati nzuri fedha za FIFA ziko wazi. Na ndio maana sisi wakati wote tumekuwa tunazisema, hata watu watapokuja kuhoji matumizi yake huko waone yako wazi. Ukigoogle sasa hivi kwenye website ya FIFA utaona fedha wanazotoa FIFA. FIFA wanatoa dola 1,250,000 kwa mwaka. Kwa maana ya dola 750,000 zinakwenda kwa ajili ya project na dola 500,000 zinakwenda kwa ajili ya operation cost, ambapo ni mishahara, kusaidia timu za vijana, mashindano ya vijana.
Hii mishahara ya wafanyakazi wa shirikisho
Ya, so, wameweka so mishahara wafanyakazi wote wa shirikisho. Kwa mfano FIFA wanalipa wenyewe, wametoa vitu 12 ambavyo wenyewe mnatakiwa mchague vitu 10. Kwenye vitu 12 hapo wameweka kuna sehemu ya mshahara kwamba wa technical director pamoja na katibu mkuu, ambapo sisi kwa TFF ule mshahara wa FIFA tumlipi technical director na katibu mkuu, tumeuingiza kama sehemu ya mshahara wa kulipa walimu wa timu za taifa, kwa sababu wanatoa dola 100,000. Kwa hiyo tunaamini dola 100,000 ikiingia huku
kwa mwezi
kwa mwaka, kwa maana ya technical director na katibu mkuu. Lakini ile hela sisi tukiiomba, hatuiombi kwa ajili ya katibu mkuu pamoja na technical director. Tunaiomba kwa tunabadilisha matumizi ambayo wenyewe wanakubali, kwa sababu hauwezi kufanya matumizi yote ya FIFA bila wao kukubali.
mmebadilisha matumizi.
Sasa zinabaki sehemu zingine 8 ambazo nyinyi mnatakiwa kuziombea. Kwenye hizo sehemu 8 wanakulazimisha kwamba lazima sehemu 2 ziwe kwa ajili ya wanawake, kwa maana labda kusapoti ligi ya wanawake au kusapoti national team ya wanawake. Vitu ambavyo sisi kwa mpira wetu, kwa sababu bado wanawake hatupati fedha za kutosha, tumekuwa tunaomba kwenye hilo fungu. Kwa hiyo ukiangalia Ndio inatumika hivyo.
Na inatumika hivyo.
Tutakwenda hapo utaelewa kwamba dola 500,000 kwa ajili ya operation cost, lakini vile vile tunapata hizo dola 750,000 kwa ajili ya project. Sasa bahati mbaya kwa nchi yetu, na sio hivyo tu, FIFA kuna kitu wanaita solidarity funding. Ukitaka kuona kama mnatumia vizuri matumizi ya taasisi kwenye fedha, vitu vingi vinaweza vikafanyika. Kuna kitu kinaitwa solidarity funding ambako huwa wanasaidia fedha kwa ajili ya tiketi za timu za taifa. Lakini vile vile kuna kama hamna sponsors, kit supplier wa national team, huwa wanatoa fedha kwa ajili ya equipment, ndio FIFA wanavyofanya. Kwa maana yake ukiangalia kuna dola 1,250,000 na kuna dola kama 170,000 kwa mwaka kwa ajili ya hivi vitu vingine. Bahati mbaya kwetu kama nchi, toka mwaka 2015 FIFA wamesitisha kututumia fedha zote hizo. Lakini bahati nzuri kwetu ni kwamba
Kabla ya kwenda bahati nzuri, kwa sababu ni nini wakasitisha?
Ya FIFA wanapokupa fedha zake hawakupi tu fedha ukatumie kama unavyotaka. Kuna kitu kinaitwa CAO, Contract of Agreed Objective, ambao rais wa federation na katibu mkuu mna saini, na kule FIFA anasaini katibu mkuu na president wa FIFA. Yanakuwa ni makubaliano baina ya pande mbili, kati ya FIFA pamoja na federation ya nchi husika, ambayo sehemu kubwa ya matumizi ya fedha zao yanakuwa yameandikwa kule masharti ya kutumia fedha zao.
Federation.
Mkikiuka yale masharti, na wao ndo wanapositisha kutoa huduma.
Kwa hiyo kuna masharti yalisitishwa maana yake.
Walisitisha kwa sababu waliona fedha zao zinatumika vivyo sivyo. Wakati mwingine wanaweza kuwa wamekwambia bwana, hizi fedha hizi zitumika kwa ajili ya soka ya vijana. Ukimlipa posho bwana Baruani, wakija wenyewe kufanya ukaguzi hawezi ukajustify kwa sababu mlishakubaliana kwenye CAO jinsi ya kuzitumia. Kwa hiyo walisitisha. Lakini pamoja na kusitisha, fedha za nchi huwa haziondoki. Na cycle mwaka huu inaisha 2018. Mwaka huu ndio cycle ya miaka 4 ya FIFA Forward inakwisha kabla kuingia hiyo ya mwaka 2019 ambayo tulikuwa tunajadili kwenye Executive Summit. Kwa hiyo Tanzania kwenye hela za miradi project tuna dola milioni 3 kwenye akaunti zetu ambazo ziko kule FIFA.
Kwa hiyo unataka kutuambia zile zikisitishwa zinakuwa zipo.
Zinakuwa zipo.
Siku mkirekebisha matatizo yenu zinatumbukizwa tena katika, zinaongezeka kwenye akaunti yenu.
Yes, kwa hiyo mnatakiwa mzifanyie kazi, na ndio hapa katikati mwaka tumekuwa tunaongea, ilikuja investigation team kutoka FIFA, walituma watu wa FTI kutoka England kuja kuangalia jinsi taasisi ilivyokuwa inaendeshwa kwa muda wa miaka 4. Kwa hiyo wameangalia, na bahati nzuri hizo wiki mbili zote walifanya kazi na mimi, na wakutaka kufanya kazi na mtu mwingine, walitaka kufanya kazi na General Secretary. Kuna mapendekezo ambayo wao wanayatoa, lakini hawakuyatoa kwetu, waliyapeleka FIFA. Na ni mapendekezo ambayo sisi tumeanza kuyafanyia kazi na tutaendelea kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kama nchi tunaweza kupata dola milioni 3 kwa wakati ili zitumike kwenye shughuli zingine kwa ajili ya kuendeleza mpira wetu.
FIFA walikuwa hapa juzi tu, tumalizie na mambo ya FIFA kabisa. Na wamefanya mkutano wao mkubwa, nyinyi ndio mlikuwa wenyeji wao kwa pamoja na serikali ya Tanzania hapa. Wameondoka na moyo upi juu yenu?
Kwanza kikubwa mimi niseme ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi walivyotupa support ya hali ya juu na kufanikisha ujio wa viongozi wa FIFA. Kwa kweli kwa ni jambo kubwa, na wametutangaza sisi kama TFF kule FIFA na CAF kuonyesha kwamba ina viongozi wa aina gani. Na aliandika barua Infantino na tukaitoa hadharani. Aliandika barua akijaribu kuonyesha jinsi ambavyo ameridhika na kwanza na mkutano wenyewe ulivyokuwa kwa maana ya summit, lakini vile vile alipata nafasi ya muda mrefu ya kuongea na rais wa taasisi kuhusu mwelekeo wa taasisi. Kwa hiyo alikubali na akasema tumeenda hatua nzuri. Lakini mimi nilikuwa mwenyeji wa katibu mkuu wa FIFA. Kwa maana sisi sasa ni watendaji, wale ni wanasiasa. Sisi watendaji. Katibu mkuu wa FIFA kwanza amelizika na juhudi zetu kama nchi kwa jinsi ambavyo tunaendelea kutekeleza yale mambo ambayo wao wametuelekeza. Kwa amelizika kwa kiwango kikubwa, na anasema of course anakuwa anasema kwamba anaona kuna improvement kubwa, na aishi kwenye kusema tu kwa maneno, ameandika, na of course na mimi nina access kubwa ya kuwasiliana sasa hivi na katibu mkuu wa FIFA tofauti na wakati wote ule, kwa sababu na yeye ameahidi kutusupport, na bahati nzuri kwetu yeye alishawahi kukaa Tanzania akiwa anafanya kazi WFP. Kwa hiyo anaona kwamba hii nchi inaweza ikapiga hatua kwa jinsi ambavyo rais wa awamu ya 5 Anavodili na mambo ya ufisadi na mambo mengine, anaamini kama tukielekea kwenye nyayo hizo za kuhakikisha matumizi ya taasisi yanakwenda kwenye usahihi, basi anaamini kama nchi tutapiga hatua.
Sawa. Soka, kabumbu, football ndio kioo chenyewe cha michezo katika nchi nyingi hapa Afrika, kwa maana ndio mchezo ulio maarufu zaidi. Na hapa kwetu pia ligi kuu ya Vodacom ndio kioo cha michezo yetu, kwa maana ya kwenye upande wa TFF huku kwenu. Vipi ligi kuu inavyokwenda, mnaridhika? Maana yake ninyi sio wenye kuiendesha, inaendeshwa na bodi ya ligi. Nitakuuliza tu kwanza, mnaridhika? Swali fupi tu, jibu kwa kifupi sana, alafu nije na swali jingine.
Swali lako ni kama limenibana kwamba nikisema nimeridhika inakwenda vizuri, lakini kuna changamoto nyingi.
Sawa. Kwa nini nimeuliza hivyo? Unaweza kujiuliza. Kumekuwa na fununu hivi chini chini, acha leo tuziweke waziwazi kwamba hamna maelewano mazuri baina yenu TFF na mtoto wenu bodi ya ligi, kwamba hamtaki hata ajikunjue, ajiachie, aendeshe ligi mwenyewe, ajitegemee, iwe ni taasisi yenye kujitegemea. Hili likoje?
Ya, sasa kwanza niseme kusema hatuna maelewano mazuri na bodi ya ligi ni maneno ya mitaani, kwa sababu bodi ya ligi ni organ ya TFF. Kwa hiyo sidhani kama kitu ambacho ni chombo chetu kinaweza kikawa kina maelewano mazuri na sisi alafu tusichukue hatua.
Inawezekana
Ya sisi ndo wenye chombo chetu, wenye yes, ya, na hata uendeshaji wa bodi ya ligi unategemeana na kanuni zinazopitishwa na kamati ya utendaji ya TFF.
wenye mpira wenyewe
Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba sisi na bodi ya ligi hatuna maelewano mazuri. Ninachoweza kusema ni kwamba tunajaribu kuifanya bodi ya ligi iwe independent. Hiyo ni iwe huru, iwe huru.
iwe huru
Na mimi ni muumini wa hicho kitu. Yaani mimi ni muumini kwamba kwa maana ya shughuli zilizoko kwa TFF, kwa maana shughuli zilizopo TFF, ukichukua TFF tena iendeshe ligi ni mzigo mzito. Shughuli za development peke yake sio shughuli ndogo kama kweli mnataka kwenda hatua mbali zaidi ya maendeleo. Kwa hiyo mimi ni muumini wa bodi ya ligi kuwa huru. Lakini si mimi tu, labda wasiojua kwamba rais wa TFF ndugu Wallace Karia ndio walikuwa viongozi wa kwanza kabisa wa wakati ule inaitwa kamati ya ligi. Najua utakuwa unakumbuka ndugu yangu.
vizuri.
Ilikuwa kamati ya ligi. Yeye ndo muumini waanzilishi wa kwanza wa kamati ya ligi. Na wakati ule walikuwa wanapambana sana kamati ya ligi na TFF kuhakikisha kwamba vilabu vinakuwa huru. Kwa hiyo mtu ambaye ni mwanzilishi leo hii tena haiwezi kafika hatua wakati anapambana kule, ameingia sasa kwenye nafasi ya maamuzi ya juu ya nchi, aanze kusema tena mimi sitaki bodi ya ligi. Ni kitu kisichoingia akilini.
Hebu tuambie basi katibu, lina muda mrefu hili jambo na halijawa bado, hii kamati yenyewe hiyo bodi haijawa huru bado. Kwani shida iko wapi? Mnatafuta pesa, mnatafuta kitu gani?
Ya, ndo ukiangalia kwenye nilisema kwamba uongozi mpya ulivyoingia, cha kwanza ilikuwa ni mpango mkakati ambao uliweka vitu vingi kwenye mpango mkakati wa TFF, na bodi ya ligi ni sehemu ya mpango wa TFF. Kwa hiyo inatakiwa kuwa huru, lakini kwa hatua. Unaweza tukasema leo hii tu mtoto hata akizaliwa ana hatua mpaka anaanza kutembea. Hawezi tu akazaliwa akaanza kutembea. Ataanza tena kukaa, kisha kaa, sijui ataanza kusimama dede, atatambaa, atasimama dede, then ataanza kunyatanyata, then atatembea. Ni sawa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi leo hii haijafika hatua ambayo utasema moja kwa moja kwamba wawe huru. Unaweza kuleta matatizo ambayo yakawa matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ni kuwasaidia, kuwajengea uwezo wakue.
Wakue taratibu.
Na sio taratibu tulipofikia, naamini kipindi si kirefu wataanza kuanza kujitegemea kwamba ndani ya ukiangalia kwenye strategic plan ya miaka 5 tunaamini tayari bodi ya ligi itakuwa imeshaanza kujitegemea. Tunachojaribu kuangalia, na hata kikao kijacho cha kamati ya utendaji kitachofanyika wiki ijayo, I mean Jumamosi ya wiki hii, moja ya agenda zitakazokuwemo, bodi ya ligi watafanya presentation kuhusu wao wanataka wawe kwenye staili ya namna gani.
Kwa maana nyingine unatuambia kwamba mchakato unaendelea vizuri,
Mchakato, yes, yeah, kwamba itaendeshwaje, TFF itakuwa inashiriki vipi kwenye shughuli za bodi ya ligi. Let's say mnaweza mkawa labda na bodi ya uendeshaji ya watu watano, let's say labda TFF wawili, bodi ya ligi watatu, au kama Uingereza wenzetu kwamba wameachiwa waendeshe ligi, lakini kuna kiwango ambacho wanakuwa wanalipa kama royalty kwa mwenye mpira wake.
mwenye mpira wake.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia kwenye uendeshaji wa bodi ya ligi. Sasa hivyo vitu lazima TFF isaidie kwa kushirikiana na bodi ya ligi kuhakikisha huo mchakato unafikia Mapema haraka iwezekanavyo ili bodi iweze kujiendesha.
Sawa. Hebu tumalizane na hili la bodi ya ligi, lakini kwa swali jingine tena. Kuna mvurugano wa mashabiki, timu na wadau mbalimbali wa ligi hii wanakerwa na mabadiliko ya ratiba isiyokuwa na msimamo mzuri sana. Mara kimekuwa hivi, kimekuwa hivi, pakitokea hiki kinabadilika huku na hivi. Ni vipi mambo ya ratiba hayawezi kukaa yakatulia kama ambavyo tunaona ligi nyingine? Tunakwama wapi sisi kuendesha? Manake ligi ya Hispania, La Liga, ligi ya England, ligi ya nchi zingine zote huko na hata Afrika ligi zingine ikipangwa nao wana mechi nyingi tu za kombe la Ulaya na kombe gani na vitu kama hivi. Huku nako utasikia unajua kuna Champions League, kuna Confederation, kuna FA, kwa hiyo kuna mambo haya. Kulikoni hapa ligi haiwezi kukaa ikatulia ikachezwa tu watu wakaendelea pamoja na mwingiliano wa mashindano mengine?
Ya, ndo kati ya vitu ambavyo unasema tunatakiwa tufike sehemu bodi ya ligi tuamini kabisa kwamba sasa imekaa vizuri. Mimi naamini kuna changamoto kubwa sana kwenye ratiba. Na mimi ni muumini wa mtu ambaye hapendi ratiba ipanguliwe panguliwe. Kama mkishapanga ratiba, maana sisi wote tunaangalia wenzetu kwa best practice za wenzetu wanazofanya. Kwa hiyo na tulipoingia tulipangua ratiba ya ligi kama unakumbuka mwanzo, na zikapigwa kelele sana kwamba TFF wameingilia, kaimu katibu mkuu kaingilia, lakini mimi ndani ya moyo wangu nataka ligi ambayo itachezwa fair kwa haki, kwa maana ya ratiba na kila mtu apate haki miongoni mwa timu 16 za ligi. Kwa hiyo tuliingia pale tukajaribu kufanya, na president kwa sababu wa TFF yeye amekuwa kwenye vilabu huko akiwa Coast na nini, ni muumini wa kutaka vilabu vyote vipate haki. Kwa hiyo tulikaa tukashauriana kwa kiwango kikubwa na tukafanya, ikatoka ratiba ambayo kwa kiwango kikubwa umeona ratiba ile ilikuwa ichezewi. Ilikuwa ni ratiba ambayo tuliweka na sisi masharti kwamba bodi ya ligi wakitaka kubadilisha ratiba ni vema basi katibu mkuu, kaimu katibu mkuu kwa maana ya mtendaji mkuu wa taasisi hapate taarifa. Kwa tulichokifanya, ndo nataka nitoe hapo.
Kwa hivyo mnakwenda hivyo sasa.
Kilichokuja kujitokea hapa katikati kwenye mabadiliko ya ratiba, CAF na wenyewe walibadilisha ratiba ya mechi zao. Tarehe za mashindano yao walizibadilisha kidogo, ambao automatically kwa sababu sisi mwanzo wakati ile ratiba inapangwa ilizingatia kalenda ya CAF, walipokuja kubadilisha kidogo imekuja na yenyewe kufanya ratiba yetu ibadilike. Kwa mfano, mechi ya Simba na Yanga ilikuwa imepangwa ni tarehe 7 kwa kalenda ile ya zamani ya CAF tulivyoiangalia kwamba tarehe 7 Simba na Yanga watacheza. Lakini leo hii wakati wanaenda kupanga draw ya mashindano, kuna hata kwamba Yanga anaweza akacheza tarehe 6 au tarehe 7. Maana yake automatically hiyo itaathirika.
Kwa hiyo mechi itaathirika. Nakushukuru sana.
Yes.
Bado tuko pamoja. Ni tunaendelea, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, tunazungumza masuala kadha hapa ya michezo na leo tumeanza na mchezo wa soka. Tuko na kaimu katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred. Tarejea tena. Nimerejea tena mara hii na kukumbusha tu ni kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza na mimi mwenyewe ndiyo Baruan, niko hapa nawe na kwa pamoja katika kipindi cha leo hii nipo na kaimu katibu mkuu wa TFF shirikisho la soka Tanzania Kidao Wilfred. Kidao, tumezungumza masuala ya kuanzia anzia. Sasa hebu tuambie, kumekuwa na taarifa pia kwamba mnaziingilia, haziko huru zile kamati ambazo nyinyi wenyewe zimeundwa chini ya kanuni na taratibu na katiba ya TFF, kamati za maamuzi mbalimbali, kwamba haziko huru, mnachomeka chomeka humo miguu na mikono yenu wakati mwingine. Ni vipi hamziachi zikawa huru na azifanye kazi zake sawa sawa,
Tumekuwa tunazipa uhuru mkubwa kamati zetu kufanya kazi, na moja ya kamati ambazo zimekuwa maamuzi yake yana impact kwenye mpira wa nchi ni pamoja na kamati ya masaa 72. Yes, kwamba ni kamati
ambayo ni kamati inayoendesha ligi kuu?
inaendeshwa ligi kuu, kamati ya masaa 72. Yeah. Hakuna hata siku moja ambapo tumeweza kuingilia ndani ya kamati ya masaa 72 kusema kwamba huyu anyang'anywe pointi au huyu afanywe jambo gani. Tumeacha kila kitu kiwe kwenye uwazi. Kwa hiyo ni moja ya vitu vikubwa, lakini tuna kamati za judicial organs. Mimi juzi hapa niliona kwenye wanaandika kwenye mitandao ya kijamii watu wa Kigoma wakiwa wanajaribu kulaumu kwamba pamoja na kuwa na mtendaji mkuu wa taasisi anayetokea Kigoma, lakini bado timu ya Mvuvumo ilipelekwa kwenye kamati ya maadili. Na ndugu yangu mmoja kocha, sitaki kumtaja jina, rafiki yangu mkubwa, ni kaka yangu, akaenda kwenye kamati ya maadili na alinitumia message. Alinitumia message moja, lakini mimi hata sikumjibu kwa sababu Ninachoamini mimi ninasimamia taratibu kwamba unaweza kuwa ni ndugu yangu, lakini vikao vya maamuzi vinapotaka kufanya mambo yake mimi sipasi kuviingilia, na ndio uhuru huo na ndio good governance ya kuhakikisha hizi kamati zinafanya kazi kwa uhuru. Na niwakwambie ndugu yangu Baruan na Watanzania kwa ujumla, hakuna shinikizo na wala litatokea shinikizo lolote lile kuhakikisha hizi kamati zinashindwa kufanya kazi kwa uhuru, kwamba ili tupige hatua tunapaswa kufanya mambo yetu kama wenzetu walioendelea wanavyoyafanya. Leo hii Blatter ambaye ni rais wa FIFA, kama kamati ya maadili ya FIFA isingekuwa huru, ungempeleka kwenye Congress ya FIFA, sidhani ungewezaje kuweza kumkuta na hatia, lakini bado alikuja akakutwa na hatia. Kwa ni vitu ambavyo wenzetu wako very serious, wanavifanyia kazi. Kuna timu kubwa huko duniani, Juventus walichowahi kunyang'anywa ubingwa, akashuka daraja. Yote ni kwa sababu wenzetu huko walitutangulia kwenye kuweka mambo kwa uwazi na kufanya vitu wakiwa independent, vitu ambavyo sisi tumeamua kuvifanyia kazi kwa kiwango kikubwa. Inawezekana mtu mmoja au wawili wakajaribu kutaka kuleta sumu ndani ya vikao mbalimbali vya maamuzi, lakini niseme kwa maana president wa TFF ndo msimamo wake, na mimi kama mtendaji mkuu wa taasisi, mimi ndani ya moyo wangu huwa ninaamini kwenye maamuzi ya wengi.
Sawa, na hebu tuende kwako binafsi, lakini kwenye swala la kazi pia. Inaelezwa Kidao, wewe ni mbabe sana, kwamba ni unatunisha msuli sana, na wafanyakazi pale TFF wakisikia tu amefika huyo, ni kama vile panya ndani ya nyumba, sasa paka ameingia na kuwa heka heka, unawatisha, hawana amani imetoweka kwenye majengo ya TFF pale. Ni vipi kwenye hilo kwanza, ubabe na msuli wako mkali, una mwili mdogo kama wangu, lakini nguvu zako zimekuwa zimezidi, matumizi yako ya nguvu sana kuliko wakati mwingine wanasema kawaida. Na baada ya hapo niulize swali lingine tena.
Nafurahi kwanza, bahati nzuri mimi nimekuwa kwenye taasisi huko nyuma, kwa hiyo ninaijua taasisi, ninawajua wafanyakazi wote. Kwa hiyo mimi si mtu mgeni pale kwenye taasisi. Lakini kikubwa mimi ni mtu ambaye kwanza ninaishi na watu kama rafiki. Ukienda pale TFF hapa nyuma kwa kuna misukosuko, akisikia katibu ana misukosuko, ofisi nzima inapooza, kwa sababu wanaamini ni mtu ambaye ni muwazi, mkweli na asiyekuwa na upendeleo. Hicho kitu ninachoamini. Lakini yanapokuwa masuala ya kazi, na wao wanaamini kwamba katibu mkuu hapendi mchezo. Hapendi mchezo, kama kuna jambo amekupa ufuatilie, basi wanajua kwamba kama hajafuatilia anajua katibu mkuu hawezi kufly. Lakini baada ya hapo tumekuwa tunaishi kwa urafiki mkubwa, na niseme kati ya kipindi ambacho wafanyakazi wa TFF wameshirikishwa kwenye mambo mengi na mtendaji mkuu ni kipindi hichi. Nyie mnaweza mkauliza wafanyakazi pale, nimekuwa nawashirikisha kwenye mambo mengi kwa ajili ya maamuzi ya pamoja, na ndio maana nimekuwa na SMT, kikao ambacho wao huko nyuma walikuwa wafanyi, lakini kila Jumatatu
Ukimwambia bibi yangu kule Kaliua SMT ataelewa ni nini?
okay, maana kikao cha wakuu wa idara au wakurugenzi wa TFF tumekuwa tunakutana Jumatatu na Ijumaa, kila Jumatatu na Ijumaa tunapoanza wiki na tunapofunga wiki, kwa maana ya kushirikishana kwamba kuangalia mikakati yetu, mipango yetu na mashauriano ambayo yanakwenda. Wakuu wa idara ni watu ambao wameajiliwa kulingana na taaluma walizonazo. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu kufanya kazi peke yangu siwezi, kwamba lazima nifanye kazi na wanataaluma ambao wamebobea, ambao wenyewe kazi yao ni kunishauri kabla mimi sijachukua maamuzi ya mwisho.
Asante. Na ni vipi, kuna wafanyakazi pale wametimuliwa, wameondolewa na wengine wapo lakini hawana majukumu hayo, kwa hiyo nafasi zao zimezibwa na watu wengine wapya. Hili nalo limepigwa pigwa kelele na hata makamu wa rais ambaye amekumbwa na hizo kashfa ama niseme na matatizo yaliyomkuta wa sasa, Michael Richard Wambura ameligusia gusia katika baadhi ya maeneo yake. Kwa sababu ninalo hapa tutalisema baadaye, lakini lisemee hili la wafanyakazi kuondolewa katika baadhi ya maeneo yao ya kazi na wengine kuwekwa, na wengine wako reserve na wale wengine kwamba wanajitolea.
Kwanza nianze kusema hilo ni jambo na mimi nimelisikia na mimi nikacheka kwa sababu ya bahati mbaya kwenye mpira tunatofautiana. Wengine wanapenda kila wakati kusema uongo, pamoja na kwamba wanakuwa ni sehemu ya maamuzi. Sasa mimi bahati nzuri wasipendi kuongelea mtu. Kilichopo ni kwamba wafanyakazi wamemaliza mikataba. Taasisi wakati tunaingia ilikuwa ina wafanyakazi 44.
Na kati ya mashambulizi makubwa niliyokuwa nakutana nayo kama katika mtendaji mkuu wa taasisi kwenye vikao vya kamati ya fedha vinavyoongozwa na makamu wa rais wa TFF kwa mujibu wa katiba, mashambulizi makubwa ni kwamba tuna idadi kubwa ya wafanyakazi 44, na niliyapata mashambulizi mwezi wa kwanza tutoka niingie, pamoja na kwamba mimi nilikuwa nimelisi, lakini sasa kwenye taasisi hauwezi ukasema haya waliwafanya wenzangu. Unapokuwa kwenye kiti hayo ni yako. Kwa hiyo moja, tulijaribu kufanya staff auditing ya kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukawa na wafanyakazi wachache ambao wanaweza wakawa na ufanisi mkubwa. Na bahati nzuri kwenye kusafiri huko tukienda, hatuendi tu kushangaa, tunaenda kujifunza. Unakutana na watu waliokutangulia, unajaribu kuuliza ukubwa wa taasisi zao, maeneo muhimu ambao wamewekeza na mambo mengineyo. Kwa hiyo tukasema ni vyema tupunguze wafanyakazi, lakini hauwezi kuwapunguza wafanyakazi mtu ambaye ana mkataba ukamuondoa kazini. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya, mtu akiwa amemaliza mkataba wake na kitu ambacho kilifanyika hakikuwa kizuri, wakati tunaingia madarakani, sehemu kubwa wafanyakazi wa TFF mikataba yao karibia wote kwa mkupuo walikuwa wajaongezewa mikataba. Kwa hiyo tulikuwa na mikataba ya muda mfupi, lakini wakati tunakwenda sasa kuangalia kwamba ni watu gani tutaenda kufanya nao kazi, mtu alikuwa akimaliza mkataba, kama hatumuhitaji tunamwandikia barua ya kwaheri. Kinachopaswa tu alipo yale mafao yake na stahiki zake ambazo anatakiwa kwa kweli kwa kufanya kazi kwenye taasisi. Na ndio maana kati ya vitu vya kwanza kabisa ambavyo mimi nilikimbilia kwa maagizo ya rais wa TFF ni kulipa fedha za NSSF, kwamba wale watapokuwa wamemaliza basi wakienda hata kule NSSF wasikute mkwamo mkwamo ambayo maslahi yao yakiwa mazuri, kwa sababu ninaamini mimi leo nipo kama mtendaji mkuu, lakini siku mbili tatu nitakuwa sipo.
Wakute maslahi yao yako vizuri.
Hilo ni moja. Na kingine, watu waamini kwamba pale kuna ajira za mkataba ambazo ndo zipo TFF. Sasa mtu akiona kama ni haki yake kwamba ndo ana ajira ya kudumu ni kitu kingine, kwamba hata mimi leo kama mtendaji mkuu naamini itafika siku ambayo ni mwisho wangu ambao nitaondoka. Hilo lilikuwa ni moja. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amefukuzwa. Hilo sio jambo zuri. Lakini la pili, volunteerism, wafanyakazi wa kujitolea. Sisi ambao tumesoma sports management, duniani michezo inaendeshwa kwa kiwango kikubwa na volunteerism, kwa ajili ya kujitolea. Yaani hicho ni kitu kikubwa sana, na huwezi ukatengeneza watu ambao watakuja kutumika huko mbeleni kama utoi nafasi za watu kujitolea ndani ya taasisi. Kwa hiyo tumekuwa tuna watu ambao wanajitolea, kwa maana ya tunapoongelea ku volunteerism sio kwamba anajitolea bure, lazima apate mafuta, atapata chakula, atapata na nini, kuna namna ya kujikimu ile, lakini inakuwa inasaidia kwenye kupunguza gharama kwa ajili ya taasisi.
Kuna namna ya kujikimu.
Kwa hiyo tumekuwa sisi tuna watu wanaojitolea na si watu wengi ambao wamekuwa wanajitolea, lakini tuna watu ambao wanatoka mashuleni, vioni. Hata sisi wakati tunasoma tulikuwa tunaenda field. Kwa hiyo yes, tusingeruhusiwa yes kupata field, maana yake tusingekuwa hapa.
Wale wanakuwa field na attachment.
Na sisi tumetoa nafasi hiyo pale. Kuna watu wawili watatu ambao wametoka vioni, tunafanya nao kazi, na ndio kwenye wakati mnafanya nao kazi mnaweza mkaona potential ya mtu ambaye baadaye mkajikuta mmembakiza, na hiyo kwenye recruitment ni jambo la kawaida. Lakini tu nipende kuliongelea, nimesikia naongelewa ile. Sisi kwanza hatujawahi kuajiri, na tuna kamati ya ajira ya TFF, na nilishapeleka
Mnaposema mjawahi kuajiri unamaanisha utawala wenu huu mpya, hamja ya sasa hai.
nikiwa naamini secretariat ya sasa haijawahi kuajiri mtu hata mmoja, na hatujaajiri kwa sababu bado tunataka tujue exactly kwamba ni namba gani ya wafanyakazi, mahitaji ya wafanyakazi ni ya kiwango kipi tunahitaji kuendelea nao, kuliko kuanza kuajiliana kwa kukimbizana. Mimi ukisoma katiba ya TFF inanipa mamlaka ya kuajiri, naweza nikaajiri na hauwezi ukaniambia chochote, mradi nipate kibali cha kamati ya utendaji. Na nilishapeleka proposal kwenye kamati ya ajira na ikalizia, lakini nikawa na ngoja kwanza nipeleke nikapate kibali cha kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji ya TFF yenyewe imeshaajiri wakurugenzi. Kwa hiyo kwa maana ya taasisi yamekuwa naongelewa maneno mengi kwamba watu wanaajiriana bila sababu za msingi, na wamekwenda mbali zaidi kwa sababu wameajiri watu, wamejaza watu wa Kigoma mle wameajiri. Mpaka juzi hapa mimi niliposikia maneno nikaogopa.
Mimi imenipita hiyo.
Na mimi nikasema dafu isiwe ni kweli kuna watu wa Kigoma, kwa sababu sisi wengine si waumini wa ukabila, kwa maana wa Tanzania hatuamini kwenye ukabila. Kwa hiyo nilichokifanya nikaanza kutaka kujua mmoja mmoja, maana nilikumbuka maneno ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Kwa hiyo nikaenda nimekuta mtu wa Kigoma yuko mmoja ofisi nzima.
Na wewe ni wewe mwenyewe au
Sasa tutakuwa wawili ya kwa maana ya mimi na huyo mwingine, lakini sasa si waumini wa ukabila kwamba sasa hivi ikiletwa maombi ya watu pale tuanze kuangalia huyu ametoka wapi ndio tuanze kuajiliana. Kwa kweli tuondoke huko, mimi naamini nchi si sehemu ya huko.
Sawa sawa sawa. Mpira wa Tanzania na hasa Dar es Salaam umeongozwa ama umekuwa na nafasi kubwa tu ya watu wanaitwa makomando katika milango ya kuingilia viwanjani na kwenye vilabu na hata TFF kwenyewe, na wamekuwa wakipata nguvu ya TFF kwa kiasi kikubwa. Hawa watu mnakabiliana nao namna gani kwa sasa?
Ya,
Maana si watu rasmi katika mpira hawa.
kwanza niseme kwenye mfumo rasmi wa mpira tunaenda nao leo hii ukisikia Simba wanaanza kupata mwekezaji, Yanga watapata, Azam wanaye, sijui watakuja Mwadui, watakuja nani, kwamba fursa za kuwapata makomando kupata fursa kwenye vilabu zitapungua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mambo yatakuwa yanaendeshwa kwenye weledi. Yale mambo ya kusema bana Baruani mimi ndio nimekuweka madarakani au nitakuweka madarakani ni mambo ambayo yamekwisha. Na mimi kwangu ni muumini, mimi ni muumini wa kwamba makomando waweze kunisaidia kwenye jambo lolote lile. Mimi ni muumini wa hilo. Na ndio maana nilipofika pale TFF, moja ya vitu ambavyo nilivifanya na naamini viliniletea shida kubwa, kwa sababu ni watu ambao wana nafasi ya kukutana na watu wengi. Kwa hiyo maana yake wana nafasi ya kukuongelea kinyume na ulivyo. Lakini mimi nilisema hapana, kwamba cha kwanza hii kama taasisi ni taasisi kama taasisi ya NSSF, Azam TV, BOT na taasisi zingine. Nilisema hakuna mtu kuwemo ndani ya ofisi muda wa kazi au wakati wote ule bila kuwa na shughuli. Kwa hiyo kuna genge kubwa sana ambalo pale lilikuwa linawasumbua, nikaliondoa. Na nilikutana na mtu mmoja Patrick ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu FIFA akiwa kwenye center Gaborone. Alipokuja hapa, kumbe akiwa njiani alikuwa anamuuliza driver taxi. Akitoka airport anamuuliza bana, hivi wale watu bado wapo? Maana yake ulikuwa ni mfuko uliowashinda watu wengi. Akamwambia bana, tumepata katibu ambaye amesha waondoa. Kwa alipoingia ofisini kwangu, cha kwanza alinipa mkono, sijui ni wa nini. Akasema ise ulichokifanya kilikuwa ni kitu ambacho hata wao kilikuwa kinawashangaza jinsi ya mifumo iliyoko. Of course mimi nasema tunatakiwa mpira wetu tuubadilishe. Tuubadilishe kutoka kwenye mpira wa mazoea kwenda kwenye mpira wa kisasa. Hatuwezi tukauendesha mpira wetu kwa kuwa tunajaribu kuwa na makundi ambayo sio rasmi yakawa na nguvu kwenye mpira. Hilo ni adui mkubwa sana wa mpira. Na mimi walinipa miezi miwili, nashukuru Mungu sasa hivi nakaribia mwezi wa 6 wa 7.
Hao makomando.
Yeye waliniambia miezi miwili utakuwa upo hapo. Na mimi kauli zangu huwa ni rahisi tu kwamba hata kama naondoka kesho huwa nafanya kazi kama naishi milele.
Kidao, tuna mambo mengi ya kuzungumza. Hebu tuambie mipango ikoje ya matayarisho kuelekea fainali za Afrika za vijana chini ya miaka 17. Tanzania ndio mwenyeji, lakini tukisema mwenyeji maana yake ni nyinyi TFF.
Niseme tumechelewa. Tumechelewa kwa maana ya kwamba tulipata wenyeji mwaka 2015 ndo CAF walipotupa hiyo nafasi. Kwa hiyo kama tungekuwa tumejipanga vizuri toka mwaka 2015, maana yake leo hii sisi tungekuwa kwenye kupaka paka rangi na mambo madogo madogo. Kwa hiyo tumechelewa. Na jambo hili lilikuja kuanza rasmi mwaka 2017 baada ya uongozi wa Rais Karia kuingia madarakani, rais wa TFF, ndio ni jambo tukalianza. Kwa hiyo tumeanza maandalizi kwa kushirikiana na serikali. Tunakuwa tumefanya vitu vingi na tuliomba paka appointment ya kuonana na rais wa CAF. Lengo tulienda kumwambia hali halisi ya huku. Na ndio maana CAF wametukubalia kufanya mashindano kwenye mji mmoja. Kwa sababu tungefanya kwenye miji zaidi ya mmoja tusingekuwa na uwezo wa kuandaa haya mashindano.
Kwa hivyo unataka kutuambia kwamba hamjatangaza hili bado, kwamba sasa ni rasmi mnatutangazia kwamba mashindano ya Afrika yatafanyika mji mmoja peke yake?
Ya mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye ni Mheshimiwa Waziri siku ile anawashukuru waandishi wa habari, alisema kwamba tutafanya kwenye mji mmoja. Kwa hiyo mji ambao tutafanyia mashindano maana yake itakuwa ni Dar es Salaam. Kwenye mambo ya TV production peke yake, kwa kufanya mji mmoja tunaokoa dola 700,000. Na FIFA president wa TFF aliongea vizuri na mwenzie mkuu pale wa CAF kwa maana ya Mr. Ahmad, na ndiye ambaye akasema bana, kwa namna hiyo basi nyie mnaweza mkayafanya kwenye mji mmoja. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni faida kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa kwenye mji mmoja maana yake sasa hatupumziki. Tumekuwa tuna vikao vya ndani vingi. Tumekuwa tuna vikao kuhakikisha kwamba tunakuwa na Training grounds ambazo zinakuwa tayari inspection ya CAF itapokuja, timu ya inspection ya CAF itapokuwa imekuja, lakini vile vile wakute viwanja vyetu ambavyo tunavitumia kwenye mashindano hayo vikiwa kwenye kiwango cha ubora. Lakini vile vile tuko kwenye maandalizi ya mashindano ya CAF CECAFA ambayo yanafanyika Agosti mwezi wa 8, na yenyewe timu itakuja. Kwa ni kama testing, timu itakuja kupitisha mashindano ya CAF CECAFA ndo timu ambayo itakuwa imebariki vile vile kwa kuona kwamba kumbe tupo tayari kwa ajili ya mashindano yajayo. Lakini niseme ukweli, tunapaswa kukimbia kulifanya hili jambo ili ndani ya miezi miwili mitatu iliyobaki tuwe na sura ambapo wenzetu wakija waone angalau kuna jambo ambalo linaweza likafanyika.
Nakushukuru. Tarejea tena kwako kwa wakati huu. Ni mkumbushe mtazamaji wetu kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, tukijadiliana masuala kadha kulingana na masuala ya soka hapa Tanzania, na ninazungumza hapa na Kaimu Katibu Mkuu wa Shirikisho la Kabumbu Tanzania Kidao Wilfred, na tutarejea punde. Naam, tumekukaribisha tena kwa awamu nyingine, na hii ni ile ya mwisho kuelekea mwishoni mwa kipindi chetu cha Nyundo ya Baruan Muhuza. Nikukumbushe tu kwamba mimi ni Baruan Muhuza mwenyewe na mgeni wangu hapa hivi leo ni Kidao Wilfred. Yeye ni Kaimu Katibu Mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Tumekushazungumza mengi na sasa katibu, hebu fungua moyo wako tuzungumze hili la pengine la kimetokea nini? Ulimfikisha kwenye kamati ya maadili mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka huko mikoa ya Kusini, Lindi na Mtwara, halafu secretariat tena imemfikisha kwenye kamati hiyo hiyo makamu rais wa shirikisho. Hiki ni kishindo kweli kweli. Ile ya mwanzo haikuwa gumu, lakini hili limeleta mtikisiko mkubwa sana. Makamu wa rais,
Jambo hili limeanza muda mrefu na tulikuwa tulisemi nje. Hili jambo kwa mara ya kwanza baada ya kuja ripoti ya ukaguzi. Ukiangalia majukumu ya katibu mkuu ni pamoja na kujibu ripoti za ukaguzi. Kwa hiyo ilipokuja kwetu, tulipoifanyia kazi, ikaonekana bado kuna vitu ambavyo vimemiss. Tukapeleka kwenye kamati ya ukaguzi ambayo ina magwiji. Kamati ya ukaguzi ni kati ya kamati ambazo zina magwiji kweli kweli. Tukapeleka pale wakaifanyia kazi. Baadaye wakasema wanataka kwenda kuipeleka kwenye kamati ya utendaji. Kwa mimi kama katibu mkuu, kama mtendaji mkuu, ilikuwa ni wajibu wa wakati tunapeleka ajenda kushauriana na president kwamba ni pamoja na ajenda itakuja ni pamoja na ajenda ya kamati ya ukaguzi ambayo ni kwa kawaida ni ajenda ya kawaida, kwamba sisi utaratibu wetu kwamba kila baada ya miezi mitatu tunapofanya kamati ya utendaji, basi kamati zote huwa zinafanya vikao. Kwa ile jambo lilikuja kwenye kamati ya utendaji. Kwa ndani ya kamati ya utendaji lile jambo lilivyokuja, kamati ya utendaji, rais wa TFF na wajumbe wake wakalirudisha tena kwangu kwa ajili ya hatua nyingine, kwa maana ya kumpa haki ya kusikilizwa na mambo mengineyo.
wakati haya yote yanafanyika, naye anashirikishwa, anafahamu kinachoendelea,
Yes, kwa sababu yeye yumo ndani ya kamati ya utendaji, kwa linazungumzwa na anaelewa. Kwa mimi nikamwandikia barua. Sasa ukishakuwa mtendaji mkuu, uweze ukawa unaogopa wakati unatekeleza maamuzi ya vikao halali. Kwa hiyo nilimwandikia barua ya kumpa nafasi ya kujitetea, na tulimpa muda mzuri wa kujitetea, basi akaandika akaleta na vielelezo ambavyo yeye anaona viko sahihi. Kwa baada ya pale, kabla sijarudisha kwenye kamati ya ukaguzi, unaposhughulikia jambo la makamu wa rais unapaswa ulishughulikie kwa kikamilifu, kwa sababu halipaswi kuwa jambo lenye longolongo. Yes, kwa sababu si jambo dogo. Kwa hiyo tulijilizisha vya kutosha, tukaipeleka kwenye kamati ya ukaguzi majibu na wataalamu wetu. Kamati ya ukaguzi ikafanyia kazi, baadaye ikanirudishia kwangu ikisema, bana, kwa jambo hili sasa linapaswa kwenda kwenye kamati ya maadili.
na ndio likaenda huko.
Ndio likaja sasa kwamba kwangu ni si jambo dogo, lakini naposimamia maslahi ya taasisi, mimi kwangu naamini mpira ni kitu cha watu wengi kuliko mtu mmoja.
Sawa. Kwa sababu hili liko tayari bado linaendelea, amekata rufaa na vitu kama hivi, kwa hiyo bado linaendelea, hatulijadili sana. Nataka tuzungumze yale tu yanayokuhusu nafasi yako na tukio lenyewe. Ni kwa nini lilichukua kwa watu, maana kwamba liliibuka tu ghafla, makamu wa rais amepelekwa kwenye kamati ya maadili.
Siku hiyo hiyo, sijui ni siku ya pili, ghafla tu na hukumu ikapita. Lilionekana ni la ghafla sana, lina muda mrefu. Wengine wanasema hii ni fitna, wewe unasema ni nini?
Kwanza mimi siamini kwenye mpira wa fitna. Mimi nikisikia watu wanaongea na kuna watu wananiongelea mimi labda wanijui vizuri, lakini wanaonijua vizuri wanajua mimi si muumini wa fitna, lakini ni muumini wa chombo kinapaswa kuendeshwa na watu waadilifu na wafanyakazi waadilifu. Mimi ni muumini wa jambo hilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna fitna yote na wala ili jambo halijaibuka. Ndio maana nakwambia hata kikao cha kamati ya utendaji kilichopita ili jambo lilikwenda, lakini ili jambo limekwenda mbele zaidi baada ya investigation team ya FIFA kuja hapa. FIFA wamekuja na vitu vyote hivyo wameviangalia. Na nasema FIFA wakati wamekuja hapa ofisi ya mtendaji mkuu ilikuwa na document ambazo zilikuwa zinataka zizibe chumba. Walichukua document kila idara. Lakini FIFA walirudisha zile document kwenye idara zote. Lakini kuna document chache ambazo wao hawataka kuzirudisha kwenye hizo idara. Walinikabidhi mimi kama mtendaji mkuu, wakaniambia hizi ni mali zako, zitunze kuliko kitu chochote kile. Wenzetu wa FIFA wanajua hichi kinachotokea, wenzetu wa FIFA wanakijua vizuri kwa maana ya mambo yalivyokuwa yanafanyika ndani ya taasisi.
Kwa unataka kutuaminisha kwamba FIFA imetia mkono wake kwenye hili jambo?
Sitaki kusema FIFA imetia mkono wake. Nachotaka kusema kwamba FIFA wanajua mambo yote ambayo yamekuwa yanatokea na wao wametoa maelekezo kwenye mambo mengi ya kuyafanyia kazi kama nchi. Tutaposhindwa kuyafanyia kazi sisi kama nchi, maana yake kwao ni kwamba tunashindwa kujipambanua na kile tunachokisema kwamba tutaisimamia taasisi kwa uadilifu ulio mkubwa. Na ndio maana tukasema tutoe nafasi ya vyombo ambavyo ni judicial organs, vyombo huru vya maamuzi, hili jambo vilishughulikie kulingana na uhuru wao, waangalie ni wapi ambapo pana haki ili waweze kutoa. Na nikwambie ndugu yangu Baruan, sio hilo tu, kuna mambo mengi kwenye mpira wa miguu wa nchi hii, na ndio maana wengine wanaona kwamba tunatikiswa kwa sababu wanaamini tumeumbwa kusimamia jambo bila uoga. Leo hii kulikuwa kuna matatizo mengi. Leo hii watu walikuwa wanasema huko waandishi wa habari kwamba fedha za milangoni zinaibiwa na wajanja wachache. Hiyo ilikuwa nasema. Lakini tulipochukua kwa msimamizi wa kituo cha Lindi na Mtwara, hata coverage ya ile habari mimi ilinisikitisha, kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa na vililia kwa muda mrefu kwamba sasa tumeanza kuona kuna watu wanalisimamia. Na niseme leo hii baada ya mechi za ligi zikichezwa, inapofika saa 3 usiku ninakuwa na ripoti za mapato za vituo vyote vilivyochezwa mechi.
Sawa sawa, tumalize la Wambura kidogo. Sasa amekata rufaa yake na alihangaika hangaika pale kwenye ofisi za TFF mwishoni mwa juma akitaka kurudisha hiyo, kuleta hiyo rufaa na zile hati za malipo ya rufaa yenyewe, na akashindwa, na ikasemwa kwamba mmemfanyia mpango, mmemkimbia. Maana yake TFF hapafungwi milango, lakini siku hiyo milango ilikuwa imefungwa, hakuna mtu, hakuna nani.
Nimesikitika na nilikuwa nikiona Azam, nimesikitika. Hakuna kitu kibaya kama kiongozi kufanya maigizo. Kiongozi unapoleta maigizo na unatumia TV kwa ajili ya maigizo, ni jambo la kusikitisha kwa kiwango kikubwa. TFF mwisho wake wa kazi ni Ijumaa. Siku ya Jumamosi wanakwenda watu kwa shughuli maalum. Kuna watu ambao wanaamkia uwanjani kwa ajili ya kama kuna mechi siku hiyo, lakini katibu mkuu huwa anakuwepo ofisini. Katibu mkuu mimi mpaka Jumapili utanikuta ofisini na mkurugenzi wa ufundi na watu kwa maana wale wakuu wa idara. Wakati siku ile ya Jumamosi anajua kabisa kwamba leo sio siku ya kazi. Na bahati mbaya inawezekana kuna watu hawajui kwamba tulikuwa tumeweka tournament ya aina yake hapa ya under 20 inahusisha nchi tatu. Kwa hiyo karibia wafanyakazi wengi, wakurugenzi wa mashindano na nani walikuwa wako busy kwa ajili ya maandalizi ya timu hizi, kuhakikisha kwamba huko hotelini mambo yanakwenda vizuri, viwanjani kuhakikisha kwamba, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya mpira. Sasa sisi tulikuwa tunafanya kazi ya mpira kuhakikisha mambo yanakwenda. Lakini mimi katibu mkuu, kwa mtendaji mkuu, nilikuwa kwenye kozi ya juu ya utawala ya kamati ya kimataifa ya Olympic ambayo tulikuwa Kibaha, ndio ilikuwa module ya mwisho ambayo tulikuwa tunafanya pale TFF, tunafanya watu wawili kwa maana ya mimi na mhasibu Dani Msangi. Kwa sisi tulikuwa Kibaha siku ile ambapo tunaona hizo sinema. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba aliyekuwepo pale alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi wa TFF, na walichokuwa wanakuja wenyewe ni kutaka kukatiwa risiti ya fedha.
Kitu ambacho alikuwa anajua Jumatatu ni siku ya kazi, na kwa sababu ukishalipia risiti benki tayari inahesabika imefika, wanajua. Kwa hiyo kufanya maigizo ndio utaratibu, akishalipa tu pale, kwa sababu umeshalipa kwenye akaunti ya TFF, maana yake angekuja Jumatatu, hata angekuja leo tayari anahesabika yeye alishalipa.
Ndio utaratibu uko hivyo, sio lazima ipokelewe. Katibu, hilo tumeelewa. Kuna kitu umekizungumza ndio nilikuwa interested na hiyo kidogo, kwamba kama ni kukata rufaa unaambiwa mwisho ni siku 2, lakini siku kabla haijafika mwisho umekwenda kulipa pesa za hiyo rufaa. Kwa hiyo nyinyi mmepata, hamkupata, lakini kwamba mimi nimelipa kwa wakati, uthibitisho tu ule inatosha sana.
Uthibitisho inatosha, inakuja pale tunakuandikia risiti yako, unaondoka.
Basi nakushukuru.
Kwa hiyo ndio maana hata alivyokuja Jumatatu, mbona kusumbuliwa? Akaja akaandikiwa risiti yake akaondoka. Akati anajua Jumatatu ni siku ambayo ni ya kazi. Mbona kuchukua hizo kamera azilete kwenye maigizo wakati anajua leo ni siku ya kazi?
Sawa.
Unaleta maigizo ya kamera kwenye siku ambayo unajua sio siku ya kazi.
Sawa, sasa sawa katibu.
Kwa hiyo wakati mwingine ni vema hawa watu ambao mnaenda kuwasaidia kufanya maigizo na nyie muwe mnachanganya kwamba akili ya kuambiwa unachanganya na ya kwako.
Sawa. Naona pamba moto katibu, ni nyundo tu.
Ya ni unasikitika.
Hizi ni nyundo, ni nyundo ya Baruan Muhuza.
Unasikitika yes.
Sawa, sasa na nyundo nyingine. Ni kwanza sasa mnafanyaje? Muda wetu ndio unayoyoma hivi. Mnafanyaje sasa? Makamu wa rais hayupo, mnaitisha uchaguzi tena kwa mujibu wa kanuni. Mnafanya kitu gani? Au rufaa yake bado mnasubiri kwanza ipite ndogo?
Tungoje rufani.
Na kanuni zinasema nini? Hata kama rufaa, kwa mfano atakuwa rufaa anashindwa, nini kinafuata?
Yeah.
Maana akishinda maana yake atarudi. Sasa kama ameshindwa, nini kinafuata?
Yeah, of course. Akishindwa of course mkutano mkuu unaofuata mnaenda kujaza nafasi.
Ya yeye peke yake tu, ya makamu wa rais peke yake,
Mkutano mkuu. Nafasi zote ambazo zinakuwa ziko wazi. Tuna nafasi ambazo zinakuwa zipo wazi. Tuna na yeye atakuwa ataenda kwenye rufani. Tuna Dastan, Danstan yule wa Mtwara na Lindi. Alafu tunao wawili, tunaye mwingine kutoka wapi? Nafasi zao maana yake kama wameshindwa kwenye rufani, maana yake tuna katibu wa Mtwara, yani kwa tuna katibu wa Mtwara.
maana yake zitatangazwa.
Kwa hiyo ni nafasi ambazo tunatakiwa zikajazwe.
Sawa. Huu mkutano unafanyika lini? Kwa mujibu wa ratiba ukoje? Ni lini unategemewa kufanyika mkuu huo wa kuchagua hao viongozi wengine?
Mkutano wa hakuna mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wengine bwana Baruan.
Si hao wanapaswa kujaza nafasi zao, zitajazwa na
Sema sasa ndio tumesema tunangoja maamuzi ya kamati ya rufani.
ndio nasema
Sema mkutano mkuu wa kawaida wa TFF utafanyika lini?
naam, huo.
Hiyo ndio swali zuri. Mkutano mkuu wa taifa wa TFF utafanyika mwisho mwa mwaka, kwa sababu ni vizuri kuwa unafanyika mwisho wa mwaka, ni kipindi ambacho mnaenda kupeleka budget ya mwaka ujao. Huko nyuma tumekuwa tunafanya mikutano mikuu katikati. Matokeo yake unapeleka budget ambayo tayari nyinyi mmeshaanza kuitumia, budget ambayo haijakuwa approved na mkutano mkuu. Kwa hiyo kwa maana ya kwa mfano sasa hivi budget tunayotumia ilipelekwa kipindi ambacho hakikuwa sawa sawa. Kwa hiyo ukipeleka mwisho wa mwaka, na wenye mamlaka ya kuamua mkutano mkuu ufanyike lini na wapi ni kamati ya utendaji. Lakini kama sisi wataalamu, maana yake tunapendekeza ufanyike mwisho wa mwaka ili mnapeleka budget ya 2019 kuanzia January. Kwa watu wanapitisha, mnapoingia January mnatumia budget ambayo imepitishwa na mkutano mkuu, na ndio good governance.
Asante. Sasa swali langu la mwisho, miongoni mwa malalamiko na maneno yamesemwa sema ni ya nafasi yako mwenyewe kwamba hukustahili kwa mujibu wa kanuni za TFF kwa kukaimu hiyo nafasi kwa sababu hukuwa miongoni mwa sekretarieti ya wakati huo ya Bwana Malinzi. Umeipataje nafasi hii?
Watu wanachanganya vitu viwili. Katiba inaongelea ndani ya secretariat hapaswi kuwa na mwajiliwa ambaye ana nafasi za uongozi sehemu nyingine. Mwajiliwa, hiyo ni cha kwanza. Kwa hiyo ndani ya secretariat mimi ni kaimu katibu mkuu, sio mwajiliwa wa TFF. Ni mtu ambaye nimepelekwa pale kwa kuangalia kwamba naweza nikaisaidia taasisi isonge mbele. Na kwa watu wasiojua, baada ya matatizo yaliyotokea kwa viongozi waliopita, kamati ya utendaji iliyopita wakati huo, siku inapomteua rais wa TFF aliyepo sasa hivi Karia kuwa kaimu rais, wakati huo iliniteua mimi kuwa in charge wa secretariat. Kwa maana kuona sasa hali imekuwa mbaya, ni mtu gani ambaye anaweza akasimamia? Kwa leo kuna watu wengi wameingia madarakani wanasema sema huko, hawajui kazi kubwa hadi uchaguzi unafanyika, kwamba mimi nilikuwa kinara wa kuhakikisha uchaguzi unafanyika, na wakati tulikuwa na matatizo mengi nililisimamia kwa sababu ni kati ya watu wanaojua taasisi vizuri. Na si jambo la kwanza. Tunakumbuka kati Tenga anaingia madarakani, ndugu Tenga Alimchukua Lina Case kusaidia shughuli za taasisi. Wakati ule alikuwa anaitwa kama mratibu, cheo ambacho kilikuwa kina hadhi ya katibu mkuu, kuhakikisha kwamba kwa kipindi fulani alitoka nje ya taasisi, ya kuwa nje ya secretariat, aliazimu wakati huo kutoka serikalini.
Na alitoka nje ya secretariat,
Kwa hiyo kama kamati ya utendaji ya TFF ikiniajiri rasmi, na si lazima iniajiri, kama ikiniajiri rasmi maana yake mimi napaswa kujiondoa. Lakini kwa sababu mimi ni muumini wa good governance, baada ya kupata nafasi ya kuwa kaimu katibu mkuu, niliamini kwamba siwezi kufanya kazi za ufanisi za makocha kama mwenyekiti. Kwa nilimwandikia katibu wa TAFCA ndugu Michael Mudala tarehe 28 mwezi wa 8. Make niliteuliwa, nakumbuka ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 8. Kwa nilimwandikia tarehe 28 mwezi wa 8 baada ya kuwa nimetafakari na kuwa nimekubali kuwa
ukajiuzuru nafasi yako ya chama cha makocha.
sikujiuzuru. Niliomba kwamba shughuli zangu zote zifanywe na makamu mwenyekiti mpaka pale nafasi ya katibu mkuu wa TFF itapokuwa imempata mwenyewe, kwa sababu nimesitisha shughuli zile za kama mwenyekiti wa TAFCA.
Kwa hiyo umesitisha tu shughuli zako kule. Unamaanisha huku kama ikitokea TFF kwa maana ya kamati ya utendaji haikukupa ajira ya kudumu pale kama katibu wao, utarudi kwenye nafasi yako kule TAFCA?
Nitatafakari kwa sababu nimekuwa kwa kipindi kirefu sipo ndani ya TAFCA.
Unaitathmini vipi hiyo nafasi ya katibu mkuu wa TFF? Unaitamani ama umeona tu uokoe jahazi na uachane naye?
Cha kwanza, ukiwa kama Mtanzania unapopewa nafasi yoyote ya kuisaidia nchi yako hauwezi ukakataa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, niseme wazi kwamba kati ya nafasi ngumu ni pamoja na ukiwa mtu mweledi, ukiwa mtu wa bla bla, hakuna nafasi ya kuenjoy kama nafasi ya katibu mkuu wa TFF. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unafanya kazi kwa weledi na unataka mpira usogee, ni moja ya nafasi ngumu kabisa katika mpira wa miguu wa nchi hii. Wakati tunamkamata bwana yule msimamizi wa kituo kule, alikuja kiongozi wa juu kabisa wa TFF, sitaki kumtaja jina, akiwa analazimisha nisipeleke kwenye kamati ya maadili.
Nataka kujua tu kauli moja, unaitamani nafasi ya katibu mkuu ama unaona umalize tu muda wako?
Nimekwambia kama Mtanzania unapopewa nafasi ya kusaidia Watanzania. Mimi maisha yangu mengi nimeishi kwenye mpira, nimesoma kozi nyingi za mpira. Kwa hiyo nikiambiwa nisaidie mpira nitasaidia. Nikiambiwa kwamba bwana ukae pembeni, nitasaidia mpira kwa njia nyingine, kwa sababu ukiangalia kati ya Watanzania wachache ambao kwa kiwango kikubwa wamepata kozi kubwa za kimataifa, na mimi ni mmoja wapo, ni kati ya makafu instructors kwa ajili ya football coaching walioko wanne, na mimi ndo kijana pekee. Kwa hiyo nina nafasi kubwa ya kusaidia mpira wetu mbali na cheo cha katibu mkuu. Lakini rais wa TFF na kamati yake ya utendaji wakiniambia bwana, tunataka uendelee na jukumu hilo, lakini wakiwa wamekubaliana kwa njia ambazo za uwazi, mimi nitachukua jukumu. Si muumini wa kutaka kupewa nafasi kwa ajili ya favor. Hilo niseme.
Nakushukuru sana, asante, na tukutakie kila laheri wewe pamoja na shirikisho lenyewe la kabumbu, na muendelee vyema.
Asante sana. Asante.
Nimerejea kuhitimisha kipindi chetu, ni kukumbushe tu kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hii ni kipindi, ndio kipindi cha mwanzo kabisa ambacho umekishuhudia Alhamis ya leo, lakini ndio mwanzo wenyewe wa mwendo wa kipindi hiki ambacho kitakuwa kikikujia siku kama ya leo kila Alhamis saa 1 za jioni kupitia hapa hapa Azam Sports 2. Mimi ndio mwenyeji wako Baruan Muhuza, na kwa leo tumekuwa na Kidao Wilfred. Huyu ni kaimu katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, ambaye tumezungumza masuala mengi na ameyafafanua kwa uwazi na weledi mkubwa tu. Yeye huyu kwa taaluma yake ni kocha, lakini pia ni instructor wa CAF, na amekuwa yeye ndio kijana amemalizia hayo maneno machache mwishoni wakati wa mahojiano yetu, na kwa hakika amekuwa akifanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa, na tuwatakie kila laheri.